Hii ni K-News Habari.
Mwili wa mwanaume anayefahamika kwa jina la Ipyana Anangisye maarufu kama Joti mwenye umri wa miaka 33 amekutwa ndani ya mto Magege unaotenganisha kata ya Ilemi na Iganzo jijini Mbeya akiwa ameshapoteza maisha na mpaka sasa sababu ya kifo chake hazijafahamika. Wananchi waliojitokeza kushuhudia tukio hili na mwenyekiti wa mtaa huo wa Mwafute wamekuwa na haya ya kusema.
Tukio haya kwa kweli yanasikitisha mara kwa mara, sio leo tu, mwaka juzi, mwaka jana tumekuta katoto kachanga humo. Mwaka juzi tena tumekuta mtu amekufa. Kwa kweli matukio yanaleta picha mbaya kwa sisi ambaye tuko jirani, kwa sababu yani mtu anaweza kutengenezea mazingira mbali alafu akaja kurusha humo. Maanake sasa tungekuwa tunajua kusema hivi hapa ni sisi, labda pengine wamefanya hivyo, purukushani zote tungekuwa tunazisikia, lakini hatujasikia. Sisi tuko barabarani kabisa, tunashangaa asubuhi watu wawili wamesimama hapo, wanaanza kushangaa kuna nini, kuna nini, kuna nini. Tunauliza, wanasema kuna mtu amekufa humo. Amekufa humo yeye. Ha, ndio tukasogea pale tukaangalia, tukajua nani nani. Watu kwa kweli wengine wakamtambua waliotoka huko vilabuni huko, wakamtambua wakasema huyu ni fulani tulikuwa naye jana hivi na hivi na hivi. Wakasema tena anakaa jirani. Jirani wapi? Wakasema nyumba ya jirani hapa hapa. Tukasema mbona hatuelewi sisi.
Dakika za mwisho jana nakumbuka saa 2 na saa 2:30 ndio nimekutana naye hapa, tukasalimiana tu, lakini hatukuweza kuongea chochote kwa sababu nilikuwa niko busy na pika zangu na yeye ndo yuko busy na pika zake. Kwa hiyo ndo tukawa tumeachana. Kwa hivyo basi leo hii ndo nikawa napigiwa tena simu naambiwa tu kwamba bana kuna ndugu anasema amekufa, nenda huko, wakati nilikuwa najiandaa kwenda kazini. Ndio hivyo nasema nifike nimwangalie ni nani, ndo ananiambia ni Joti. Shughuli zake zilikuwa tu ni kama ndogo ndogo hizi, muda mwingine kuuzauza vinanilia hivi nguo, muda mwingine ndo hivyo ambazo nilikuwa nikimfahamu mimi shughuli zake.
Namfahamu kwa jina la Joti, alikuwa ni kijana mstaarabu sana, ni mcheshi. Kwa hiyo asubuhi leo nimepata tu taarifa kuwa amefia huko korongoni, kwa hiyo nikaja kumwangalia. Kwa kweli siwezi nikatambua chochote kwa sababu siwezi kuelewa, maana kwa maneno ya chini chini wengine wanasema kwamba amepigwa, ametupiwa humo korongoni, kwa hiyo hatujapata uhakika zaidi. Ushauri wangu mimi kwa haya matukio yanavyotokea, tutoe taarifa kwa wakati, na kama kuna wahalifu ambao tunajua kwamba kuna wahalifu, basi tutoe taarifa kwenye jeshi la polisi.
Kwa kweli kijana nimekutana naye jana, ilikuwa mida saa 2. Walikuwa wawili. Nilivyokutana nao nikasalimiana nao. Baada ya hapo mimi nikageuka kuangalia wanaingia ndani mwangu au wapi. Nikakuta wanakatisha wanaingia kwenye nyumba ya Jafari Mdoka. Baada hapo sikuendelea kufuatilia. Yule kijana yule mwingine mbali na huyo aliyefariki nimeonana naye, nimemuuliza, "We kijana, si wewe ndio tumekutana jana?" Akasema ndio mama, ni mimi ndiye ambaye tumekutana mida saa 2. Nikamwambia kwa hiyo yeye alitoka saa ngapi? Akasema hakuangalia muda, ila alitoka, mimi aliniacha naangalia TV.
Kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Mbeya, Malumbo Ngata, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Leo tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2025 majira ya saa 3:35 tulipokea taarifa ya uwepo wa tukio la maokozi kwenye mtaa wa Mwafute, kata Ilemi, wilaya ya Mbeya mjini hapa hapa jijini Mbeya. Aliyetoa taarifa ni raia mwema ambaye alitueleza kwamba kuna uwepo wa mtu ambaye ametumbukia kwenye korongo ambalo lipo kwenye mtaa wa Mwafute. Kwa haraka tuliweza kufika eneo la tukio na kweli kuona kwamba kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa ametumbukia eneo hilo la huo mtaa wa Mwafute ambaye ameweza kufahamika kwa jina la Anangisye Ipyana Anangisye, akikadiriwa kuwa na umri wa miaka 33, mkazi wa mtaa wa Mwafute. Aliweza kuchukuliwa na kuweza kukabidhiwa kwa wenzetu jeshi la polisi kwa ajili ya taratibu zingine za uchunguzi, lakini kwa taarifa za awali anaonyesha kwamba tayari alikwisha kupoteza maisha.
Nikiripoti kutoka K24 Habari, mimi ni Rachel Mgala.
Hii ni K-News Habari.